Shirikisha kwenye dili la kitoto kama hili. Sikuelewi wewe na jamaa zako,
Si kama dili ya kitoto, wale mabwana wanasikiliza mimi.
au mnataka kunizunguka?
Wale mabwana tutawapata, hawawezi kuuza lile jiwe, ile mali bila mimi.
Halo? Tomato ngoma. Ah, basi mimi nilijua mshataka kunizunguka yani. Sasa hiyo ndio mipango, kwa sababu mwanzo tayari mimi nilijenga imani tofauti kwamba mnataka kunizunguka au vipi. Hiyo itakuwa fresh. Sasa wewe mpange mwamba, tukutane afu tujue tunafanyaje. Fresh. Babu kubwa mwanangu. Baridi. Hamna noma.
Hakuna watu mwanangu.
Hapa amefunga hapa melota wapo hapa.
Njoo.
Vipi?
Safi.
Bora mapema hiyo. Wapi tena?
Sasa nataka nifike saluni hapo mara moja.
Pale saluni.
La sichelewe kurudi.
Poa, mimi nipo.
Mimi nitarudi. Mimi nitarudi.
Sawa kaka.
Ila kitu kimoja. Winnie akirudi pale nyumbani, umwambie amenikosea sana.
Sawa kaka, mimi nitamwambia, hata usijali.
Na kitu kingine kwamba akipata shida aina yoyote Asilijue na akatafute kakake mwingine. Akatafute kakake mwingine.
Sasa kaka, mbona huko unafika mbali jamani? Si ni ndugu ujue. Tunapaswa tupendane na tusaidiane pia. Sasa unavyozungumza hivyo ndo nini jamani?
Unajua nini? Kutoka Chicha umependeza sana.
Au sio?
Umependeza mno. Ah! Ila unajua nini? Ungenyoa pala.
Ah, anza wewe.
Mzee Mogera, wewe ndugu yangu,
Naam. Tena ndugu wa asili.
ili undugu wetu ukomae na tusiachane, mimi nataka nikupe binti yangu.
Ndio. Lakini mwanao si bado anasoma?
Masomo yenyewe ya ufundi anasoma, akimaliza kazi nakwisha. Mwanangu wenyewe ndio huyo anapita. Mama,
Abe baba.
hebu njoo kwanza mara moja mwanangu.
Shikamoo.
Marhaba mama.
Shikamoo baba.
Mara moja mwanangu. Ndio rudi shule.
Eh, nisharudi.
Ila mama ameniagiza dukani mara moja.
Ngoma namjua?
Ngoma?
Hivi huyu kaka si alikuwa mzima huyu?
Kiukweli alikuwepo mzima, hata mimi mwenyewe sielewi si kapatwa na tatizo gani.
Unamfahamu?
Namfahamu vizuri sana, tena ni rafiki yangu, alikuwa anakuja pale saluni, tunakaa tunaongea fresh, lakini mimi mwenyewe sielewi kweli dunia hii jamani. Acha tu.
Namjua. Kwani kafanyaje?
Ah, binadamu kutambuana lazima. Lazima nikuulize mwanangu, Ngoma unamjua? Kama mradi unamjua basi haina shida, tutakuja kuongea mambo baadaye.
Haya poa, basi ngoja mimi niende dukani mara moja.
Sasa ngoja kwanza kupe mzigo. Mzigo kampe mama. Kuna vifaa humo natakiwa vitengeneze, mimi nipo kwenye ulabu hapa. Sawa? Mwanangu. Ngoja kwanza. Mwanangu.
Abe baba.
Nimekupa mzigo. Peleka nyumbani. Akikuuliza mwambie mzigo mtoka kwa mkwe yako.
Ah, haya haina shida.
Alafu humu kuna vitu vizuri sana. Mwambie avitengeneze, vikarange vizuri, mimi natumia huku kwanza kidogo vitu.
Haya poa, haina shida baba.
Sawa baba.
Sawa.
Haya mwanangu. Mwanangu.
Abe baba.
Njoo kwanza.
Abe baba.
Mwanangu, kuna kitu kimoja nilikuuliza. Ngoma unamjua?
Namjua.
Unamjua? Sasa mimi na baba yake Ngoma ni rafiki mkubwa, ni ndugu. Tunataka undugu wetu ukae vizuri. Undugu wetu utakaje vizuri? Tumekaa pamoja na mzee mwenzangu. Tunataka ili undugu uendelee. Bahati nzuri tumepata watoto. Mwenzangu kapata mtoto wa kiume, mimi mtoto wa kike. Sasa sisi tunabidi tuunganishe, wewe uolewe na Ngoma.
Baba, zama za kutafutiana wachumba zishaisha, yaani zishapitaga muda tu huko.
Hapana mwanangu, sisi wazee tushakaa, kirobake ni watoto. Upande wa baba wa mtoto huyu ninayekwambia anaitwa Ngoma, nimeshakaa naye tushamaliza. Yule mtoto Msomali hata atokee Mwarabu haizi kuwa mtoto wa Kisomali, lazima aje kwa wewe mwanangu.
Kwangu mimi haina shida. Je, Ngoma labda na mtu wake anayempenda?
Ah, hakuna, haizi kuwa, kwa sababu sisi wazazi tushakaa sawa. Mwanangu huyu mtoto Msomali huyu lazima akuchukue, kwa sababu yule mzee mwenzangu tumetokea mbali mpaka tunazeeka hivi, ili tuendeleze ndugu wetu.
Basi sawa, haina shida.
Sawa mwanangu.
Kwa mimi sina pingamizi, sijajua tu kwa mwenzangu, lakini mimi haina shida baba.
Basi mwanangu, nimefurahi ulivyoniambia. Tena nashukuru.
Haya basi, acha mimi nikaendelee na pika pika.
Haya mwanangu, nenda kaendelea na shughuli zako.